Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa wale wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Kwa majina naitwa Zainab Abdalla Mwasiri, mgombea wa kiti cha MCA ndani ya Likoni Ward, Likoni Sub County, na pia ni mwaniaji nafasi ya uwenyekiti katika chama cha UDA Grassroots Election ambazo zilikuwa zifanyike jana tarehe 12 mwezi wa 4 2025. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, na mimi naongea kama kiongozi. Hatukufurahishwa na yale yaliyofanyika jana, kwa sababu mimi nilitarajia Sarai kama kiongozi, kama mshika bendera, kama kichwa ambaye anataka kuiongoza Mombasa County, angekuja na maamuzi ya busara, akaamua vile atakavyoiweka Mombasa pamoja, akaamua vile ambavyo atakayoisaidia Mombasa. Lakini sikuona la maana alilolifanya jana, zaidi ya kutaka kuonesha ubabe, zaidi ya kutaka kuonesha kifua, zaidi ya kutaka kuonesha wana UDA, not wana wa Mombasa, kuwa yeye ndio kusema ndani ya Mombasa. Wewe ndio kusema ndani ya Mombasa, ungewapata watu 100 ndani ya kituo. Tana utilikuwaje jana Mombasa nzima? Aibu gani ndani ya chama? Unajihesabu wewe kama kiongozi baba unayetaka kuongoza familia ya Mombasa, hivi ndio utakavyotupeleka? Hatujaona bado. Aibu tupu ndani ya chama. Aibu iliyofanyika jana ni aibu. Sisi ni chama tawala. Tulikuja, mimi kwanza nilikuja nikaipata UDA tayari imeshasimama, ikanipendezea, ikanivutia na nikaamua nataka kujiunga nayo na kusafiri nayo. Tumejipanga, tukafanya campaign, tukatafuta watu mashinani, tunatarajia kura zifanyike, bali tumeona upuzi jana uliofanyika jana. Unajikita ukijigamba wewe ni kiongozi mtakiwa ndani ya Mombasa. Vile ndivyo kiongozi mtakiwa anavyotaka. Mbona watu hawakujitokeza kukupigia wewe kura ambazo hazina mpinzani na zisabu vipi kama wewe wagombea hauna hata mpinzani? Kwa hivyo sisi hatujapendezewa, ikiwemo sisi ambao kwa tumejitolea kwa hali na mali kama tunataka kusimama na kuwa ndani ya tuwe tunawakilisha chama cha UDA ndani ya mashinani. Naziomba hizi salamu za rambirambi zifike kwa wahusika wakuu. Tunaomba utaratibu na tuelezwe way forward yale mambo yaliyofanyika jana, na hatujaona chochote ndani ya Sarai bado, ona bado hatujaona. Tuna safari ndefu sana ikiwa yeye ndo atakuwa baba wa Mombasa hii. Bado tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa wengine. Kama hali ni hii, huwezi kuwa wewe ni kiongozi waona nyumba inabomoka, siri zinavuja, mambo yanaharibika, na bado nafurahia na kujipiga kifua ukisema wewe ndio wewe. Mimi naomba tupewe way forward, tujue la kufanya, na tukiwezekana tubadilishiwe. Bado hatujapata. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie amani ndani ya Mombasa yetu.
Good morning my fellow Kenyans. Niko na raha, nasikia raha tu nikiona vile UDA imeflop ndani ya Mombasa County. Tuliwaambia Mombasa is an ODM zone, hamkusikia. Sasa tushajua kura zenyu za ugavana kama 2027 kwa polling station mna kura 100, kura 20, kura 30. Gavana akae kwa kutulia bwana. Abdulswamad Sharif Nassir hana mpinzani. Hana mpinzani. Sasa kama ni muda mnaopoteza mupoteze tu. 2022 mlikuwa mpaka na nguvu ya Sonko na bado mkaanguka. Ndio muona 2027 mweza kutusumbua. Afu hamna haya mkisema tutashinda. Kitu mweza shinda njaa tu. Lakini kama nkura hampati ngo, hampati kitu. 2027 Abdulswamad ndani. Asubuhi na mapema. Hata sasa sifanyi siasa za kujichokesha. Ngoja mpumzike, nitie nguvu zangu huko mbele. Ndio tupambane vizuri. Tamba baba, tamba Swamadi.
Wow! Hizi ndio kura. Yaani Mtongwe 65, 25 votes. Sijui Kiembeni nil, sijui wapi nil. Yaani hizi ndio kura mnasema kwamba Sarai ni Simba. Haya, mumejua huko wanakotoka Kitaka huko Likoni. Mmeona hizo kura zilizopigwa huko? Mumeona kura mashindano bwana. Sarai usijifanye mbabe bwana ukafukuza watu kwenye UDA. Angalia watu wengi sasa taka kukimbia vende ODM jamani. Sasa hizi kura za leo jamani. Kwa hivyo nyinyi kura za leo mmejishindania nyinyi wenyewe. Maanake hakuna ballot za watu wa Muhammad Ali, hakuna ballot sijui kuna kina Mildred, kina sijui nani Samiri, hamna. Mumeamini kuwa ushirikiano muhimu. Aibu gani hizo twaletewa hizo vitu vya kura? Hey, Honorable Sarai Yalawan, Rudi kwa drawing board jamaa. Rudi kwa drawing board. Pesa haiwezi control. Pesa, kiburi haiwezi. Yaani kazi ya leo ilikuwa nikichungulia kila vituo. Hizo ndio votes. Mara utakuta mtu 3 votes, 5 votes. Na uko mashinani mtu anajigamba na watu hawa watu wako ambapo wamekaa kwenye mikutano wakifanya, mbona wajakuja kuwapigia kura? Tukaona kura 5,000, 6,000, 5,000, 10,000, 20,000. Mbona tuoni? Tuona 3 votes, 4 votes, 2 votes, 1 vote, nil vote. Vote, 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 vote. Hey! Sisi ni watu wa UDA. UDA bila mshirikiano itakuwa yududu. Mtu wa udaku. Nyinyi mnasema mko kwa grassroots. Mbona hatuoni hizo grassroots zenu zimekuja kupiga kura? Nyinyi Team Sarai, mbona hatuoni hizo grassroots? Si nyinyi mnasema mko mashinani? Mbona hao watu hawajakuja kuwapigia nyinyi kura sasa? We, achaneni na Moha bwana. Achaneni na Jicho Pevu. Achaneni na Mildred Odinga bwana. Achaneni na Mildred Odinga bwana. Achaneni na Samiri. Achaneni na Samiri, achaneni na Samiri bwana, na muachane na Ali Mbogo. Nyinyi mnataka kuvurugwa nyinyi? Mule kivyenu vyenu tu, mule kivyenu vyenu tu. Haya, hizo umati zote nyinyi mkifanya grassroots, mbona sijakuja kupiga kura? Mimi ninachoka. Shindeni mpe certificate, kila kitu ufanye wenyewe.